Na kwingineko, kwenye taarifa ya kuhuzunisha, mwanamke wa miaka 22 kutoka mjini Kakamega ameripotiwa kubakwa katika purukushani ya maandamano yaliyoshuhudiwa mjini humo siku ya Jumanne. Mwanamke huyu ambaye ni mgeni mjini humo anadai alitendewa unyama huo na wanaume 9 waliokuwa wakishiriki maandamano na kuingia kwenye maeneo ya makazi. Wafanyabiashara wengi katika mji ama miji mingi nchini wanazidi kukadiria hasara, wakilalama kuwa waandamanaji ama wahalifu wamepenyeza katika maeneo yao ya biashara. Anavyoarifu Alan Ochanda, muungano wa wafanyabiashara mjini Embu amedai kunao wanasiasa wanaochukua fursa hiyo kuyatumia makundi ya vijana kusababisha uharibifu.
Akiwa katika chumba chake kidogo mtaani jua kali viungani mwa mji wa Kakamega, Masi, ambalo si jina lake kamili, ni mwenye masononeko na machungu kufuatia masaibu aliyokumbana nayo siku ya Jumanne mikononi pa wahalifu waliojifanya waandamanaji. Masi mwenye umri wa miaka 22 ananieleza alifika Kakamega siku ya Ijumaa kwa mara ya kwanza kuanza safari ya kutafuta riziki, ila makaribisho ikawa ni kubakwa.
Walikuwa watu 9, wakaingia wakaniambia, we leo tunakurep sisi wote, tutakaa na wewe sisi wote. Ndo nikamwambia tafadhali msiniue. Mi kama mnataka kukaa na mimi, kaa tu na mimi na mniache tu, msiniue. Alafu wakasema eti tupande juu tumpeleke kwa room. Tusimpeleke kwa room, kwa room tukimpeleka atapiga nduru, tukae tu na hapa kwa stairs. Ndo wakapanda hivi. Sasa kuna mwenye alikuwa amekomaa kidogo na wao walikuwa mavijana. Sasa huyu mwenye alikuwa amekomaa alikuwa ananishika shingo.
Juhudi zake za kujiokoa hazikuzaa matunda, kwani walimzidi nguvu. Walioshuhudia hawangeweza kumwokoa, kwani walihofia kutendewa unyama pia.
Ambulance ndio ilikuja hapa ikanichukua. Huyu msichana akanipeleka huko hosi, wakanipea treatment huko ndani, huko general.
Sasa in that process, wakati tulianza kupiga nduru, wakarealize tunaona kitu inafanyika, waka switch off lights. Ku switch off lights, hiyo procession ikaendelea for almost kitu 5 minutes. Wakati nduru zilizidi, ndo tukaona wanatoka mbio wote ndani. Kutoka mbio wote ndani, wakatoka na huyu msichana, na saa hiyo wanamuexpose kwa baridi na hana nguo, ako uchi. Wakaanza kukimbia na yeye, wakienda the other side, wanapanda juu.
Si yeye pekee aliyeathirika na madhila ya wahuni waliojifanya waandamanaji. Tunapozuru sehemu za biashara mjini humo, tunakutana na jamaa hawa wenye asili ya Kihindi. Wanakadiria hasara waliopata baada ya kundi la vijana kuvunja duka lao la kuoka mikate na kuiba mali inayokadiriwa kuwa shilingi milioni 6.
Wezi walivunja bekari yetu na tulikuwa tumejaza tu stock mpya, stock mingi sana, na kwa ubaya waliiba vitu nyingi sana. Na sisi peke yetu, lakini hata watu wa soko wenye wanauza fruits, kila kitu wanaumia sana. We had almost 3 or 4 computers. Unga tulikuwa na nyingi sana zilijazwa, almost 250 bags plus tulijaza, na half of that was stolen. Alafu mafuta pia tulikuwa tumejaza jerrycan mingi sana, hizo ziliibiwa, yeast ziliibiwa, umevunja vunja machine zetu, walitoboa kamera zote, kompyuta yetu, kila kitu ya kuunda mkate wametoboa na mkate zote wameiba.
Si Kakamega pekee, kwani katika mji wa Embu uharibifu ni bayana. Duka hili lilivamiwa kando na wafanyi biashara wadogo wadogo kupoteza mali yao. Viongozi japo wanadai ni makundi ya vijana wanaojifanya Gen Z, baadhi ya wafanyi biashara wanawalaumu wanasiasa kwa kuwafadhili vijana kusababisha vurugu.
Hawa wenye wanapigana mawe kwa mashop, hao si ma-Gen Z. Hao si ma-Gen Z. Hao ni watu ambao wanachukua nafasi ya kuitisha ukweli, lakini wanaleta maneno ya vurugu na kuharibu biashara za watu.
Kuna wanasiasa ambao wamejitokeza hapa Embu, ambao wanapeana pesa, wanatengeneza mirengo tofauti. Vijana wanapojitokeza nao wana fund.
Na mtazamaji, bila shaka.